Vizuri tayari kwenye system ya usajili ya klabu yetu tumeshaingiza majina zaidi ya 23. Kwa hiyo kwenye siku zilizobaki tunaweza kumalizia yale machache ambayo yatakuwa yamebaki kulingana na kile ambacho mwalimu alikuwa ametuelekeza. Tulilazimika kusubiri pia kutokana na changamoto ambazo zilizokuwepo. Kama mnafahamu, timu yetu inao wachezaji wa kimataifa kwa sababu ziko taratibu za kiserikali na taratibu za nchi ambazo ni lazima uzifate ili taratibu zingine za mchezaji ziweze kutimia. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri kwa wachezaji ambao wametoka nje ya nchi yetu, taratibu zao zinaendelea kukamilishwa. Hivi tunavyozungumza, mmoja wa viongozi wetu yuko Dodoma kuhakikisha kwamba taratibu za wachezaji wetu hao zinakwenda sawa sawa, kwa maana ya kwamba shughuli nyingi za serikali sasa hivi zimehamia Dodoma. Kwa hiyo lazima baadhi ya mambo huende Dodoma ili uweze kuyakamilisha. Kwa hiyo tunaendelea kuhakikisha kwamba kile ambacho kwa kimebaki kinakaa sawa sawa ili tuweze kukamilisha taratibu. Ni kweli kwamba Singida United walikuwa wamemsajili Feisal Salum na kumuingiza kwenye system ya usajili. Lakini kama ambavyo mnafahamu, mazungumzo baina ya vilabu yalifanyika na jana taarifa kutoka Singida United ikawa imetoka kwamba wao wamemruhusu mchezaji kuja kuchezea Yanga. Waliandika barua ambayo wameikopi kwetu sisi na Federation na bodi ya ligi. Tumezungumza na TFF asubuhi ya leo, wametuelekeza kwamba tunapaswa kuwakumbusha Singida United kumuondoa mchezaji kwenye system yao ya usajili ili sisi Young Africans tuweze kumuingiza kwenye system yetu kama mchezaji wetu. Kwa hiyo mawasiliano yetu na Singida United yanakwenda vizuri. Nadhani baada ya muda swala la mchezaji Feisal linaweza likawa limekamilika kuhakikisha kwamba rasmi ameingia kwenye system ya usajili ya Young Africans. Football, changamoto ziko nyingi kwenye kipindi kama hiki cha usajili, lakini vilabu vinazungumza na kuweka mambo sawa sawa. Kwa hiyo niseme tu swala la mchezaji Feisal linakwenda vizuri na wana Yanga wasio na wasiwasi. Nadhani litakamilika siku chache zijazo, hasa baada ya barua ya Singida United ambayo ilikuwa na baraka zote kutoka kwa rais wa Singida United.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.